Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Comeback I4G. Leo niko na majentro wawili, niko na AVRII pamoja na Marathon. Vijana wawili wana mashambulizi makali sana, au sio bana? Leo ni manyama mingi sana. Leo tumekuta studio, hatujui kuna project gani, au sio? Leo tutapiga nayo ma story. Inakuwaje?
Kama kawa, Mungu kwanza, kawaida.
Uko poa? Misha vipi? Anakuona Mungu kwanza.
I got you.
Inakuwaje bro?
Fresh ni aje?
Fresh, uko poa?
Niko poa, mishe vipi?
Poa, umeshindaje?
Ah, Mungu ana bless mwanangu, tuko poa sana.
Naona kamili kana nona.
Asante sana. Mungu ana bless sana. Yeah.
Pesa zipo
Yeah, Mungu anajalia sana.
kabisa.
Yeah.
Okay, kwanza tumekuta studio, nafikiri ni wasanii wengi walioko hapa, lakini tumeamua kuchukua nyinyi wawili ili mweze kutuambia kinachojiri. Kulikoni?
Hapa sisi tunaimba nyimbo ya kufurahi na mameneja wetu ambao wanatoka USA wamekuja kututembelea. So ndo siku yetu ya kwanza kukutana, inabidi tufanye kitu ili watu washangae. Iko hivyo ya.
Okay. Brother, unajisikiaje kufanya ngoma na AVRII? Kwa sababu inasemekana hapa kwetu AVRII ni msanii mkubwa sana, alichukua tunzo ya usanii bora wa mwaka. Unajisikiaje kupiga vocal na Mr. AVRII?
Yeah, mi najisikia furaha sana kwa sababu AVRII ni mwanangu na waga vitu vingi waga tunashauriana, tunaelekezana. Kwa hiyo soma yetu ya kwanza mimi na yeye kukutana. Yeah. Ila umetukuta wewe ndio mara yako ya kwanza kutukuta tupo studio, na hapa ilikuwa ni project pia ya mabosi wetu wametoka USA kufika hapa. Kwa hiyo ikabidi tutengeneze kitu ambacho kita make sense kwa upande wao na sisi pia ambao wasanii wao ambao wanazidi kutusupport sisi. Kwa hiyo najisikia tu furaha sana na ni mojawapo ya furaha kubwa sana kwa mwanangu mimi kukutana naye studio na kufanya ngoma yetu ya kwanza kama hivi yani. Yeah.
Kwa ndo ngoma yenu ya kwanza
Yep, ndo ngoma yetu ya kwanza.
imefanyika kama All Stars.
So wapo tupo kama wasanii 5 hivi nikidhani. Yeah. Yeah.
Okay, katika ngoma yenu nyewe na AVRII, unahisi ni vitu gani ambavyo ulijifunza kutoka kwa AVRII?
Mimi napenda sana melodi zake. Ya, ananifurahisha kwa sababu ni mtu ambaye anafanya poa. Mimi ni mtu ambaye anafanya vizuri waga nampa support. Yeah.
Okay, ni kitu gani ulikiona ndani ya Raton?
Araton ni mtu poa sana, ni mwanangu toka kitambo sana. Ya, ni mtu ambaye ukiwa naye studio anakupa idea, ya, anakupa mood, iko hivyo. Kwa ni mtu poa sana.
Au pamoja.
Yeah.
Okay, labda mshakutana studio mara ya kwanza
Yeah, tushakutana sana sana tu. Yeah.
sana.
Yeah.
Okay, tutarajie nini kati yako wewe na Araton?
Kama tulivyoongea kuwa tuna kazi ambayo tumekutana wasanii tofauti tofauti tuwafanyie mabosi wetu ambao wametoka Marekani. Yeah, kuna hiyo kazi na kuna kazi ni nyingi tu zitakuja. Ni nyingi sana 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 yeah.
Sana.
Yeah.
Tutegemee ngoma ya AVRII pamoja na Araton wakiwa ni wao wawili tu.
Yeah, Mungu akibless lazima.
Inaweza ikafanyika mwaka gani hivi?
Ni mipango, tapanga tu mwanangu na mtaona. Yeah. Yeah.
Na tutakubali wenyewe, au sio?
Yeah. Uh-huh.
Wanyama ni mingi.
Kabisa.
Au. Okay bro, labda kwenye talent ya AVRII na wasanii hapa kwetu, unaona tofauti gani kati ya talent ya AVRII na wasanii wengine hapa kwetu?
Ya, unajua kuna watu wanafanya mziki ili mradi tu wafanye muziki. Na kuna watu wanafanya mziki kesho kesho kutwa mziki ubaki kuwa pale pale na izidi kumjengea heshima, na kila mmoja hata kizazi kitakachokuja nyuma kimkubali kwa kile ambacho alichokifanya. Kwa hiyo AVRII ni mwanangu na anafanya mziki wa kwenda mbali sana. Yeah.
Kwa so hapa kwetu.
Mziki wake unapenya kwa sababu mziki wake anaofanya hata ukiupeleka East Africa wataukubali, ijapokuwa anaimba lugha ya nyumbani, lakini sio sana kivile, ni kama anaitupia tu kidogo, anaipangia pangia kidogo kachumbali na nini.
Au sio?
Nafikiri kuna ngoma nyingi ambazo wanazifanya za Wazulu. Sisi mimi najua Kizulu amna, lakini wanatengeneza melody na zinaenda international ya vitu kama na hivyo.
Okay, katika track zote za AVRII ni track gani ambayo ulikubali wewe?
Mimi sitokudanganya bro, kazi zake nyingi nazikubali sana. Ya, akifanya kazi yote mimi waga naikubali kwa sababu waga kuna vitu ambavyo anavitendeaga sana haki.
Au sio?
Ya, nisiwe mnafiki yani.
Tupatie kionjo kimoja cha kazi moja ambayo unaikubali.
Jayo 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 faima jayo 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 faima jayo jayo jayo.
Sio kuachika.
Hamna. Yaani kuna vitu msanii inatakiwa uelimishe jamii kupitia muziki wako.
Yeah.
Kwa hiyo yeye waga anaimba vitu ambavyo vipo kabisa yani.
Au sio?
Yeah.
Ushakuachika ndio maana nimeongea.
Hamna.
Sifa Hussein hajakuacha.
Ah, nani?
Sifa Hussein.
Ah, wewe achana na mambo ya ajabu ajabu bro. Achana na mambo ya ajabu ajabu, aenda kapige story na madada wenzio kule, so Aratoni. Achana mambo yake.
Sifa Hussein.
Ah, bro.
Amekuacha.
Achana mambo yake bro. Achana mambo yake. Hajaniacha yule.
Apige sana wadada wenzie.
Hajaniacha yule.
Apige masura dada wenzie.
Yeye piga story na madada wenzio.
Kama nani?
Anawajua.
Ah, bro unaelewa hizi kauli?
Eti?
Akapiga sura madada wenzie. Unazielewa?
Naelewa mwana.
Dada zake nani?
Hadi ni watatu bro.
Kama nani?
Achana nao.
Ah, fahamisha mpenzi mtazamaji wa Alexander TV na mashabiki zako kwa ujumla.
Eti?
Fahamisha mashabiki wa Alexander TV pamoja na wakwako.
Ah, mi sio budi kusema kwamba mimi kuwataja. Ila tu nimeongea kitu kimoja kwamba akapiga story na madada wenzie.
Wadada wenzie.
Wanajua ambao wanataka kuja kunipandia pandia masauti hivi.
Madada.
Madada. Mimi nawaita madada. Kapiga story na madada wenzie yao.
Unaweta madada lakini si madada.
Wanajijua wenyewe.
Lakini si madada.
Mimi sina budi ya kumtaja jina la mtu bro. Yeah, ipite hivyo.
Ah. Hii kauli imepenyaje akilini mwako brother? Nawaita madada lakini si madada.
Mimi sijui anataka kumaanisha nini, muulizie mwenyewe sana anataka kumaanisha nini.
Da.
Yeah.
Lakini unazielewa hizi.
Nazielewa elewa hivi.
Da, za kuingiaje hizi?
Fresh tu.
Ah, si madada lakini ni madada wenzie.
Hivyo.
Hivyo tu.
Yeah.
Tuambie.
Sina la kuongea, ndo hivyo. Yeah.
Unakubali bro, au sio?
Sana.
Unakubali.
Unyamwezi.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida, mimi ni Thomas Kamba I4G. Tunazidi kupiga mwingi na Gentleman AVRIIH pamoja na Araton on this one, au sio bana? Maunyama ni mengi sana. Okay bro, jana status wauni wanaita Founder Day, Founder TZ Day. Jana ilikuwa ni juzi juzi tuseme, Founder alifanikiwa kuachia track yake inaitwa Nitatokaje. Kwanza kwa mtazamo wako ulionaje ile mapokezi?
Ni mtu ambaye ni mkali na namkubali na Mungu amebless sana.
Yeah.
Afu ni mtu ambaye sisi ndo wakubwa ambao tulianza, yani sisi ndo tuliomtangulia. Lakini hatuna cha kusema zaidi ya kumwambia kuwa ni mkali na tunampa blessing nyingi na focus tu. Kwa maana leo pia nimeona Wasafi TV Babu Tale amemposti akasema ya kuwa anamtafuta huyo dogo. Kwa Babu Tale na ni manager wa Diamond.
Babu Tale.
Yaani kifupi ameshatoboa hadi Wasafi TV kabisa page yake ilimposti yule dogo na imemposti tu sasa hivi.
Yeah.
Sasa unakuta dogo kaenda.
Amepenya.
Ya inabidi tu focus kama dogo alivyo focus, na yeye ni kama vile kioo sasa kwetu. Tunakuwa tunamwangalia. Kusema ukweli unasema, tunakuwa tunamwangalia udogo anafanya nini, iko hivyo.
Amekuwa kama kioo
Kwangu mimi ni kama kioo.
cha wale waliowatangulia.
Ya kusema ukweli, yani sio kama naongea vibaya. Kwa watu ambao wataona hii kauli kama naongea vibaya watanisamea, lakini ni ukweli. Ni dogo ambaye ametoboa kwa muda mfupi sana na amefanya vikubwa sana tena sana.
Ametoboa kwa muda mfupi sana.
So tupo naye pamoja, tutazidi kumpa support. Mimi kwangu founder ni kama kioo kwa sasa hivi. Mimi naongea ukweli, ni kama kioo, namwangalia sasa.
Yeah. Okay.
Hadi mtu unapostiwa WCB mwanangu, Wasafi.
Ah, amefanya makubwa
Kuna wasanii wengi sana TZ wanahangaika ili wafike pale wapostiwe na Babu Tale. WCB yenyewe tu ikuposti yani kwenye page yao mwanangu. Kitu kikubwa sana sana sana. Kwa hiyo inabidi sote wasanii wa hapa tumwangalie. Na ni akanifungua macho fulani ya kusema kuwa aza tuseme akili ya kuwa mziki mzuri ni upi. Ya, tufanye mziki mzuri tutafika sehemu. Kiufupi tupo naye pamoja sana, tunampenda. Mimi hapa namkubali sana ule dogo. Sana sana sana.
sana. Umempa ukubwa kiharaka haraka hivi na tunaelewa kuwa AVRIIH mara mwisho kuchukua tunzo za award hapa kwetu alikuwa ni AVRIIH. So kivipi unamkabidhi dogo ukubwa?
Ni kufuatana na vitu ambavyo amefanya bro, kupostiwa mie vile vyote sijui amefanya nini, ameeneza K100, nilikuwa sijastuka navyo. Lakini kupostiwa na Babu Tale Wasafi TV imemposti page yake, da mwanangu, ni kitu cha kumwogopa ule dogo na kumpa big up sana na kumpa tu kubwa, maana sidhani kama homu hapa atakayefanya hiyo nani sasa hivi ni nani.
Mnyama. Yeah. Ndio.
Inabidi tumwangalie, ni mkubwa sasa hivi, ni mkubwa, mimi nampa ukubwa kabisa, yani sio kinafiki. Kama nitakuwa naongea hivi kwa mashabiki zangu watakuwa kama vile wamemind kama nimewashusha, watanisamea. Ukweli tu unasema.
Lakini ukweli wasema Founder kwa sasa hivi ni mkubwa hapa kwetu.
Yeah, iko hivyo. Yeah, sana.
Haijawahi kutokea msanii kama yeye.
Sasa we niambie nani unamtaka kumlinganisha Founder na nani?
Amina mlinganisha Founder na AVRII, au sio?
Hatari. Kwenye maendeleo sasa hivi sio mwenzetu kabisa, yani sio mwenzetu.
So da.
Yaani kashatuacha tena, sio kusema eti katuacha kwa kidogo, katuacha kabisa. Yaani hadi tu focus pale, yani ni shida. Mimi kiufupi tu naongea ukweli ambao uko moyoni. Yaani ule dogo kani, yani ni kama kioo kwangu sasa, naanza kumwangalia kabisa, yani naanza kumwangalia ule dogo, ai, kwa nini amepenya?
Da.
Inabidi tufanye hivi, labda na sisi ipo siku tutafika sehemu fulani. Kufuatana mimi, I mean mimi kwanza nijitolee mfano kama mimi ni mtu ambaye tushangaika kwenda madaa, kwenda wapi, tushuti nini nini, labda siku moja tunaweza tukafika sehemu ambako yeye alifikia, lakini
Mchia haso. Kirahisi tu akatoboa.
kiufupi tumeshindwa kufikia hiyo sehemu, lakini yeye tu ajuzi kafika. Sio jambo dogo, ni jambo yani ya kushukuru kwanza Mungu kupatana, bali tunaongea ukweli.
Okay. Lakini AVRII anaumia, AVRII anaongea kwa uchungu, ameumia. Da.
Mimi sijaumia, na kwa upande mwingine kama yani naumia siumii, kufuatana kitu ambacho nishakisumbukia sana mwanangu, sana yani sana, afu sana yani iko hivyo.
Yeah. Usha haso sana. Afu dogo amepenya kirahisi tu. Da. Mbinu gani ambayo dogo alitumia mpaka akafikia hatua sasa hivi?
Kwa watu ambao wamemsimamia, wanamsimamia, ni watu ambao walikaa chini wakafikiria nini wafanye. Watu ambao wako nyuma yake ni watu wenye vichwa vikubwa. Wote tu ni wape hongera zao na Mungu awabless, wafanye kazi vizuri kwa amani ya Mungu.
Yeah.
Kosi ni sehemu ambazo sisi wengine tulikuwa tunazililia bro. So ni mtu ambaye amefika pale, inabidi tu tumuishi ukweli, yani usemo mwanangu, iko hivyo.
Kweli usema. Da.
Yeah.
Founder TZ.
Kabisa mwanangu.
Amepenya simu ambayo AVRII alikuwa nitafuta kwa muda sana, lakini dogo track mbili tu, video moja, dogo ametoboa yani, au sio?
Yeah.
Da.
Kabisa.
Kwanza ukiona hali ile inakwambia nini?
Si ndio hivyo nimeongea ya kuwa inanipa motivation na kudharau mambo fulani ya amini mziki wetu ule wa vibembe vibembe sana, tusiviendekezi sana, na tunaweza tukaimba kibembe kweli kwa melodies nzuri, lakini sio hivi vyetu ambavyo sisi tunimbagembaga hapa.
Yeah.
Siongei kwa ubaya, tunaongea ukweli, maana sisi ndo tulianza kupambana tuoneshe njia ya mziki wa kweli uko wapi, lakini hatukueleweka.
Yeah.
Lakini tunamshukuru Mungu katushishia sound na ni founder, lakini katuonesha njia mwanangu, iko hivyo.
Yeah.
Tumeshukuru Mungu sana sana sana.
Da, Founder TZ.
Yeah.
Apewe maua yake, au sio?
Kabisa kabisa.
Okay?
Yeah.
Ukiangalia mwelekeo wa Founder sasa hivi wewe unakwambia nini?
Founder anakimbiza sana bro. Founder ni mtu ambaye anafanya muziki mzuri. Hata management pia ipo radhi kumpambania na kuharibu mamilioni kwa sababu ya mtu ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo Founder ni kioo sasa hivi. Pia namshukuru sana Mungu kwa kumleta Founder hapa kwetu kwa sababu amekuja kutufundisha muziki mzuri na muziki mbaya. Pia kuna wasanii wanajisahau, na pia sintosahau hili swala inatakiwa mpaka kwa mameneja wetu huko mbele. Kwa hiyo wanatumia nguvu sana kusapoti muziki wa hapa tu nyumbani. Pia inatakiwa wao ni watu ambao wanasapoti muziki hata wa kwenda mbele. Msanii afanye muziki tu kwa sababu ya taifa lake, bali msanii anafanya muziki kwa sababu ya taifa nzima ambao inazidi kutuzunguka yani, au dunia nzima tuseme tu kiufupi.
Au dunia nzima. Yeah.
Kwa hiyo tusifanye muziki kwa sababu tu mimi ni Mbembe au mimi ni Mtanzania au mimi ni sijui ni mtu wa Kenya. Hapana, muziki anatakiwa ufanye muziki kwa sababu ya jamii nzima ambao ipo dunia nzima, ili mradi kitu chako kizidi kusogea au na watu wazidi kukupatia support. Mimi naamini kwamba Founder angekuwa ni mtu kama jinsi AVRII alivyoongea, angekuwa ni mtu wa kufanya muziki wa hapa, nafikiri asingefika sehemu yoyote. Yeah.
Wapo, mbona wapo wengi humo wametangulia mbele ya Dogo lakini hajawahi kupostiwa na mtu yeyote. Lakini kwa sababu Dogo amekuja na anafanya mziki mzuri na hajaimba kibembe mle ndani, lakini Dogo kakimbiza. Kwa hiyo ile pale ni fundisho pia kwa wasanii wetu na management yetu ambao wako kwa mbele.
Au sio?
Yep.
Lakini tukiangalia Founder kwa sasa hivi tunaweza kumweka upande wa chipukizi au msanii wa mwaka.
Ila mimi kwa founder jinsi anavyokimbiza bro. Kwa sasa hivi anatakiwa tumweke kama chipukizi wa Tanzania kwa sababu so hapa.
So hapa kwenu.
Kwa sababu
So hapa. Wapi?
Yaani hapa mnakuwa kwa level ambazo dogo ashafikia. Mimi siongee kinafi, mimi naongea ukweli. Yaani huu ni ukweli kabisa. Yaani kwa level ambazo ule founder ambazo ashafikia mwanangu, sio za kumlinganisha kwanza hapa, mumtoe kwanza hapa.
Okay.
Ya, kumtoa hapa ni kitu cha maana. Maana sema tu walimwandalia mazingira mabaya watu ambao walimpromote. Wangemweka ni mtu sio mtu wa hapa home, wangempeleka ni kule, dogo angefika mbali. Lakini kikwazo ni kile ambacho washamuonesha ni mtu wa hapa, lakini kwa level zake ambazo ashafikia sio mtu wa kumweka hapa kabisa.
Yeah. Yeah. Da.
Na akisema eti aje hapa, mimi nipo, mimi si ndo nimechukua hiyo tunzo ya msanii bora. Kwa sasa hivi mimi nipo, yani nasema huyu hapa ndo anaweza akawekwa hapa.
Kwa umemkabidhi kila kitu.
Lakini kabisa, yani kiufupi siwezi nikapenda sasa hivi wamweke hapa, wampeleke, yani wampeleke tu mbele.
Yeah.
Sasa hivi hapa bana, founder mimi bana. Founder sio hapa.
Hapa mfai.
Hapa mfae. Founder mimi nirudie tena kauli ya kuendeza sijui K moja, ye, K mia kwa siku moja. Mie hiyo kitu haikunistua.
Ni kawaida.
Lakini kitu cha dogo kupostiwa na Babu Tale, Wasafi TV imemposti.
Babu Tale manager wa Diamond.
Sio kumposti nyimbo, ni kumposti kwenye peji yake kabisa yani. Ni kitu kikubwa sana. Sana. Diamond kamuona bro.
Diamond.
Iko hivyo saa kabisa yani.
Simba.
So mimi siwezi nikataka wamlinganishe hapa kwanza. Kweli tunamzidi umri, tulianza kuimba mbele yake. Lakini kwa level zake ambazo ashafikia kupostiwa na watu kama hao. Sio hapa.
Sio hapa.
Na kama atakuja hapa ni kama vile tu yani mwanangu anakuja kutukandia.
Anakuja kufanyaje? Anafanyaje?
Kweli, ukweli unasema yani founder ni mtu ambaye
Anakuja kuwanyanyasa.
tunaongea ukweli, mimi ni msanii wa hapa na watu wananikubali, lakini naongea ukweli. Founder bana hapa mfai, apotee kwanza mbele.
Hapa mfai.
Aende tu atafute riski huko ya.
Aende zake.
Iko hivyo. Ni icon hapa.
Yeah. Aende zake mbele.
Yeah, sasa yeah.
Da.
Kabisa.
Avril amemkabidhi founder maua pamoja na ukubwa, au sio?
Yeah. Kabisa. Hivi niambie nani ashawahi kufanya kama founder?
Avri ashawahi kufanya.
Kila mtu bro anatamani awe kama founder.
Avri ashawahi kufanya. Avri hujui kufanya.
Mimi kama founder hamna mwanangu.
Yeah. Yeah.
Ndio hivyo mwanangu, sema tusiongee sana. Tusiongee sana ila ukweli ndio hivyo.
Da, na uchungu kwa mbali. Da, unaongea na uchungu na hisia zote.
Mimi naongea sio kwa uchungu, uchungu kivyo ambavyo unataka kukuza. Kiufupi tu ni ile mimi sikwagi mnafiki.
Unasema ukweli.
Naongea tu ukweli. Iko hivyo. Yeah.
Ukisikia kauli za Avri na unavyomchukuliaga na alivyochukua tunzo yake ya usanii bora wa mwaka, kwa kauli hizi wewe unaweza kutathminije?
ni vitu vya kawaida, anayefanya vizuri lazima apewe maua yake bro. Usifikiri labda unaweza ukafanya vibaya ukapewa maua. Unaona mtu akiwa na support vibaya huyo ni mjinga.
Au sio?
Inatakiwa support kitu kizuri bro. Na mimi napenda sana yule dogo na napenda segment yake. Useme tu imefeli tu padogo kama jinsi alivyoongea. Yule dogo alikuwa ni mtu wa kumtengenezea mazingira mbele. Ya, lakini naamini kwamba hivi Babu Tale mpaka mpost yule dogo nahisi kwamba mikeke inaanza kunyooka. Na naamini kila kitu kitakuwa kiko fresh. Wasanii wangapi wamefanya mwanangu, lakini hawajapostiwa na mtu yoyote.
Okay, tuone.
Huyu sio Wasafi TV. Babu Tale kaposti, yani afu ukiingia tu kwenye nani yake hapa Babu Tale mwenyewe.
Alafu screenshot hivi.
Au uta screenshot baadaye. Mwenyewe huyo hapa Babu Tale account channel yake.
Alafu amempost.
Ameandikaje? Wasome.
Wewe soma mwanangu, mimi sio host.
Sijui niangalie sawa nisome.
Diamond ashaona tayari.
Ameandika afu screenshot hivi.
Babu Tale mwenyewe. Au uta screenshot baadaye. Mwenyewe huyo hapa Babu Tale account channel yake. Alafu amempost.
Ameandikaje? Wasome.
Wewe soma mwanangu, mimi sio host.
Sijui niangalie sawa nisome.
Diamond ashaona tayari.
Ameandika
Na asha like.
Mastaki bao bro.
Sasa
Babu Tale nimempenda udogo anavyoimba, na kwa kuwa tumeumbwa kuwainua wenzetu, basi kwenye hii Wasafi kwenye hii Wasafi Festival pia ningependa kuona hii nyota ikiendelea kuwaka.
wewe Diamond asha like mwanangu. Wewe mlinganishe tena hapa.
Haya, kwa anayefahamu huyu kijana aniletee kwenye ofisi za Wasafi, nataka nimpe ofa ya video na audio ili atimize ndoto zake, au sio? Huyo jamani, huyo ni Babu Tale akiposti kwenye peji yake ya Instagram, au sio bro? Bro, naona umemfuatilia sana dogo,
Mimi namfuatilia kila siku mwanangu.
au sio?
Kama nilivyosema sasa hivi ndo kioo yangu mimi. Yaani kama kioo kabisa. Yeah.
Kabisa. Okay. Yes, ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi Thomas Kambek I4G, nashushia miwani kidogo, au sio bana? Mimi Thomas Kambek I4G. Tulifanikiwa kupiga mastori na AVRIIH pamoja na Araton. Wanakuambia Founder TZ kwa sasa hivi ni kioo cha jamii, I mean kioo cha hapa kwetu. Ameusongesha muziki hapa kwetu kwenda mambele huko, au sio bana? Okay bro, neno la mwisho kwa mashabiki the first kuhusiana na muziki wako, ya pili kuhusiana na mdogo wetu Founder, cha tatu kuhusiana na project zinazokuja.
Kifupi nawapenda sana mashabiki zangu na wasubiri kazi kubwa na nzuri tu, nitawafurahisha, ila waniombee Mungu kwa Mungu nizidi kufocus ili tufikie malengo kama ambavyo founder au tuseme mdogo wetu founder amefika, na tunamwombea founder Mungu afike mbele, azidi kufika mbele, labda ipo siku akikua zaidi, sisi nao au vizazi ambavyo vitatoka nyuma vitapitia, nani pia atatafuta njia ya kuwapitisha hata watu wengine.
Da.
Iko hivyo ya.
Kwa uchungu sana AVRIIH anaongea hivyo, au sio? Okay.
Kwa uchungu wapi mwanangu, we vipi?
Da, kwa hisia, au sio?
Mimi nimekwambia siko poa.
Yeah, okay.
Yaani kuna mtu fulani kanitoa kwenye mood yani hapa kabisa yani.
Kutoka kwenye mood. Da, pole sana.
Asante mwanangu.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki bro.
Ya, mimi kitu kimoja kwamba nitakavyoambia wazidi kusupport muziki wetu, na pia nitagusia kwenye masuala ya management, wasisupport muziki mbovu. Inatakiwa support muziki mzuri kwa sababu ya kumwandalia msanii mazingira mazuri, hata kesho kesho kutwa akazidi kuwa na heshima yake, hata kama akienda mahali yoyote watu wamkubali. Na tusifanye muziki tu hapa nyumbani kwetu, inatakiwa tufanye muziki hata kwenda mbele. Ya, kwa sababu management wengi wanapenda tu tuimbe vya kwetu tu, ili mradi tu kempu kiisha na muziki unaisha. Lakini ukiwa ni mtu mwenye akili, meneja, anatakiwa ufanye muziki mzuri au uzidi kuishi, hata kama ukienda sehemu yoyote ukiperform mtu anakubali kabisa huyu ni msanii.
Au sio?
Yep.
Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi Thomas Comeback I4G. Tulifanikiwa kupiga mastori na majentro wawili. Nilifanikiwa kupiga story na Mr Champion na Araton. Nikiongea Mr Champion nitakuwa nakosea.
Hapana, hautakuwa unakosea. Kwa nini?
Nikikuita Mr Champion.
Ni the champion kwa maana na mimi nilihustling kitambo mwanangu.
Yeah.
Sasa hivi ndo nimefika hapa.
Yeah.
Inabidi nijiite champion.
Au sio?
Yeah, hapa ambako nimefikia inabidi nijiite. Kwa na ukiniita champion, sifikiri kama unakosea.
Yeah.
Yeah, iko hivyo.
Behind camera niko na mwanangu Zege, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.